Man, man, man. Si tuseme iko kibano kilichopigwa hapo. Anywho, tutaingilia katika hiyo kibano. Before we do that, Moses, what's the dilly, yo?
I'm good, I'm good, bro.
Mzima kabisa.
Niko poa bana.
Ngoja tuwake haraka haraka. Eric, mambo, majani waluka ni.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ah ah, acheni uhuni bana. TGIM yo. Watanzania TGIM. Hey,
Siku ingine mruke tu ndugu yangu.
Eh?
TGIM.
I mean, niache, leave me out of that.
Hey, Eric.
Leave
Yeah,
Come on, man.
me out of that. Mi
Hey.
leave me out of that, man.
simo, simo, mo,
Hiyo yako.
Oh yeah, acheni uzushi basi.
simo. Simo.
Hiyo yako ndugu yangu. Mi simo kabisa.
TGIM. Yo, Tanzania, thank God it's Monday.
Don't nobody like Monday like that.
It's a good day where we talk basketball. Asanteni sana, karibuni sana. Hawa jamaa hawataki poa tu. TGIM, everybody gotta know that. So,
What up, Eric?
None, just chilling.
Poa, poa.
you guys are haters.
Poa, poa, poa,
We're not haters, we
See?
poa, poa.
just hate the hashtag. Hatutaki hiyo hashtag yako, unatulazimisha.
Ah, jamani. Siku nzuri ya Jumatatu, kwa nini hamuipendi?
Eh, basi tafuta hashtag nyingine.
It's TGIM, thank God it's Monday.
Ambayo inaenda vizuri.
Not to that extent.
Anywho, Watanzania, ngoja tukimbia haraka haraka katika hizi games kwa sababu muda hatuna kweli kweli. Tunaanza kwanza, muda hatuna, alright? Ndio tunabidi tuanzie because we got so much, tuna mengi sana
Wow.
Okay.
kuongelea leo. So hatuna muda wa kutosha. Tunaanzia Lakers wameenda against the Celtics.
Sawa.
Tukimwona Rondo anapata first career. Hivi career kwa Kiswahili ni nini? Kwa kikamusi zaidi.
Ya maisha yake.
Kwa mara ya kwanza katika maisha yake ya kazi.
Katika maisha yake ya kazi.
Maisha ya kazi yake kama mchezaji wa NBA kufunga buzzer beater.
Eh,
Hiyo ni buzzer beater tu, hamna kamusi hapo. Kwa kuelewa ni kwamba amefunga wakati nani time ina expire ya kupata Rondo na kuweza kushinda hiyo mechi.
Ipo.
Lakini kikubwa kuchukua katika hii mechi ni kwamba Lakers walikuwa wako down point 18 na wametoka kuchapwa vibaya sana point 42 na Indiana Pacers, wamekuja kushinda hii mechi.
Indiana Pacers.
Kwa hiyo ilikuwa bonge ya kitu pale. Tuanze na Mr. Lakers hapa. Moses, tell me, unaonaje?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ilikuwa ni game nzuri sana na ilikuwa game kati ya kitu ambacho watu wengi walitegemea ilikuwa ni ile kati ya baba na mtoto. LeBron this side, Kyrie the other side.
Ama na mtoto.
LeBron baba yake Kyrie, unajua kambeba beba huko nyuma nini kamsababisha kuwa hivyo alivyo. So watu wengi walikuwa wanategemea au wanaangalia kutegemea mpambano mkali na wote hawakudisappoint. LeBron alikuwa na triple double, Kyrie also had a double double and kama ulivyosema mwanzoni Lakers were down by almost 18 points going into 18 points, yeah?
So almost 18 points. Yeah.
Yeah, and then they came back, led somehow, and then the Celtics also came back, alafu tukaona pale mwisho mtoto wa nyumbani tena. Yaani hii ilikuwa ni game ya maumivu tu, baba anampiga mtoto alafu mtoto wa nyumbani anakuja na anapiga ile pointi ya mwisho muda ukiwa unaisha. Iko ndo Kiswahili cha buzzer beater, tunaweka sentensi ndefu kidogo. Yeah, so ilikuwa ni game nzuri sana na ilichangamka kwa mtu yeyote ambaye aliweza kuangalia huu mchezo, aliweza kuona. Nadhani sikuona tofauti kubwa sana kati ya timu zote mbili katika, yani vitu walitofautiana kidogo sana, labda kwenye three pointers ambapo Lakers shot over 50%, while Celtics walishoot 40, 40, 42%. But also Lakers were pretty poor at the free throw line.
Sana.
Yeah.
Horrible. Horrible.
So unakuta hiki kizuri kwa huyu, kizuri kwa huyu, mwisho wa siku game inaishia kubalance, but yeah, it was a good game. I think we had about six or seven Lakers in double figures.
Yeah.
We're gonna make that one of those annual beatings, beat the Celtics, beat the Warriors. Yeah.
Yeah, well, maybe I thought this was a good game. Yani ni ile where when they were down, walivyokuwa down by 18, unaanza kuona okay, da, I say kumbe haya mambo ya trade deadline, ile hangover ya trade deadline bado inaendelea, lakini I think ulianza kuona signs mwanzoni, nini mwanzo mwanzo, and especially kwenye quarter ya tatu kwenda mbele. Kyle Kuzma was making shots, Rondo was making shots, LeBron was making shots, and all from three. Na kunafikiri kwamba I believe the Lakers, kama sikosei, so they made 22 threes in this game, sio? Exactly, which is it a franchise record? Yani team haijai kushoot to make that many threes.
Yes.
Yeah, it was pretty high.
Ndio. So I think hicho ndo kilicho, yeah,
Na ilikuwa franchise low. No, what's your franchise low? Season low.
season, yes.
The past game. Ilikuwa 4 threes.
Yeah. So hapa nikiangalia scoreboard, the Lakers walipoteza kila quarter, including the fourth quarter, except quarter ya tatu.
where waliwachapa, ukichukua quarter tatu peke yake, waliwachapa the Celtics 42-27.
15 points.
So that, yeah, yani so that quarter yani ndio yani ndio ili offset perform yani the deficit za hizo quarters tatu zilizobaki.
Ili offset.
Ilikuwa mechi nzuri, lakini mi I think the Lakers walibahati, yani were lucky to get away with this win, yani kwa sababu baada ya Kyrie kuscore to put the Celtics up by one, uliona Marcus Morris amemfuata LeBron na amembana, hakuweza kushika mpira. Ukamwona nani, Brandon Ingram kai drive, he got the block, although there was a foul hapo kabla, but haikuitwa obviously. Alikuwa blocked by Al Horford, mpira ukascramble huko, Rondo akaudaka tu pap akawaingiza ndani.
Na Tyson
So
Very,
Chandler actually akautip.
yeah.
very good point umetoa pale. Mi nilivyoangalia niliona something slightly different. Nilimwona kwamba LeBron, kama ulivyokuwa unasema katika nani off screen, eti off screen, off camera tulikuwa tunaongea hapo kidogo, umesema kwamba LeBron amekuwa passive kidogo.
Kidogo, yeah.
Pale mimi ndio nilimuona alikuwa passive. How was it karibia game ina expire? Alibanwa kidogo afu akabaki anasimama anaangalia the whole thing. Sikumuona naye ana scramble kujaribu kupata ule mpira.
Yeah.
I was surprised. Pale mimi nilikuwa niko surprised kidogo.
Lakini also mimi nilichopenda, which I think you can take as a good sign, pamoja na kwamba Brandon Ingram alishi, yani he got blocked, lakini hakuogopa
Go for it.
Kwenda.
to go for it, umeelewa?
Yeah.
I think sasa hivi yani our youngsters are like, "Okay, mlitaka kutu trade, mlitaka nini, okay, we're going to show you
What a
Uliwamboa.
what it's like now." And you could see it also, kuna pass moja Kyle Kuzma alikuwepo just on the side of the three point line, LeBron alikuwa kwenye kona kabisa, and LeBron alikuwa anaita hivi, Kuzma kapewa, yani hata kumwangalia, he just shot it and made it.
Lakini yeah.
So I think, and you also saw the same thing in the next game ambayo tutaiongelea, against the Sixers, they're playing with more confidence sasa hivi. So this was a good win, lakini again the Lakers bado wako very, yani bado wako very inconsistent, but lakini hii ilikuwa mechi nzuri, yeah, mechi nzuri sana.
interesting. Okay, so we keep it moving tunaenda Denver Nuggets, ambayo sasa hivi Denver ni one of my favorite teams kutokea West ukiniuliza. Wananifurahisha. Sio my favorite, lakini wananifurahisha kutokea West kule. Wameenda against the Sixers. Tukiona the Sixers wakiondoka with this one 117-110. JJ Redick alikuwa on fire. Ameshoot 75% kutokea katika field and 80% kutokea katika 3 point. Ameenda 6 of 7.
Woo.
Ridiculous.
Hot.
Tuanze na wewe hapo.
Hot. Redick has been balling recently, but ukiangalia game zake mbili tatu hivi, hata hii game ya jana ambayo walitufunga, he's playing really good. Yani kuna vitu ambavyo anawaongezea Sixers. You know, Sixers is not a very good shooting team. So ukiwa na
No.
They weren't.
they weren't, yes.
They weren't.
Blaza, blaza, blaza.
They weren't.
Sema before the trade deadline.
Exactly. They weren't.
Check nani yako. Okay, sawa.
That's what I'm saying. I mean, from the point about tuliwazungumzia last week to this week, it has changed dramatically.
Mambo yamebadilika sana, ndugu yangu.
Yeah, and those three games ndio tumeona wakishoot blinds out. Yani sasa hivi wako vizuri sana. And you know they have those big guys inside. Kwa ukiwa na hawa shooters out ambao wanaweza wakafanya kitu chochote. Sasa hivi una Redick, una Tobias Harris, una sijui kina nani, watu kibao. Hadi unaona hata Butler naye anapata kidogo confidence ya kukaa nje kule na kuweza kushuta because he's been shooting really badly. Lakini sasa hivi angalau unaona naye ana ako ka comfort ka kukaa nje na kuweza kucheza. But overall this was a good game. Of course, niko na Karabani pia. I like the Nuggets. Nuggets are really interesting. I think right now they have a few players who are out ambayo yeah.
Jamal is back sasa hivi.
Jamal amerudi.
Ilikuwa yeye na Harris.
Na Harris, okay?
Yeah.
Yeah, but it's cost, I mean, imewasumbua kidogo hapo nyuma na ndio maana tumeona kuna game kadhaa kadhaa hivi wamekuwa wakipoteza, but overall they're a very good team and this was also a very good game against two top teams ambazo they'll make a lot of noise come the playoffs.
Yeah. Na mimi nakubaliana naye, lakini I think yani the trades ambazo the Sixers walifanya kumpata Tobias Harris, Boban Marjanovic, wakamwongeza Jonathan Simmons kutoka kwengine.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah, we'll talk about that later.
Yes. Yes.
No, walimwongeza na Mike Scott vile vile from nini, from the Clippers vile vile.
Yeah.
So all of a sudden hawa wachezaji wote, ukimtoa tu yule Boban, nini Boban, wote yani they're multi-dimensional players, meaning they can shoot, they can play defense, they can take it inside, especially Tobias Harris.
Bobby.
So mtu ambaye ana benefit from, oh, yani the one player on the Sixers ambaye ame benefit from what is yani from hii trade, no, Ben Simmons ndio, lakini ambaye amebenefit zaidi kuliko wote, JJ Redick.
Ben Simmons. And that's true.
JJ Redick, yani JJ Redick yani has never been this open.
Uwanja unafunguka sasa.
He has never been this open tangia
Sasa hivi uwanja unafunguka sana.
Unajua nini?
msimu umeanza.
Unajua nini?
Hey.
Umenichukulia my point. Ile alivyomaliza, yani mimi nilikuwa nataka kuja ile alivyosema vile, ukiangalia anaandika spacing iliyotokea sasa hivi ina allow JJ Redick to flourish.
Yeah. Spacing iliyotokea sasa hivi inamruhusu, kwa sababu huwezi kumdouble.
Lakini na hata naye Ben Simmons, the two of them.
Yeah, but huwezi kumdouble, yani you can't double JJ Redick kwa sababu utamwachana ni Tobias Harris.
Who you gonna double? Yeah. Yeah.
Tobias Harris atakuua yani from the three point line au ataingia ndani. You also can't double team nani Ben Simmons kwa sababu ukienda kwake, Ben Simmons is one of the best passers in the league, number 4 in the league in assists.
Vibaya sana.
Atatoa tu. So Ben Simmons ata benefit from assists. Joel Embiid naye pale ndani atakuwa na nafasi ya kufanya anachokitaka.
It's wide open.
Mtu ambaye inabidi adjust kidogo atafute nafasi yake ni Jimmy Butler, lakini Jimmy Butler kwa sababu yani he's a smart player na anajua ni jinsi ya kuslash na kupata nini na kupata nafasi zake, he's gonna get his points, ata adjust kidogo. But this was a good game. Ilikuwa tale ya two halves sababu by the end of half ya kwanza they were tied at 55 and then it was very tight in the kwenye quarter ya tatu, and then kwenye quarter ya nne ndio you started to see the Sixers pull away kidogo. Nafikiri also the Nuggets got a bit careless kidogo, just a little bit careless na mpira. Lakini wana mchezaji wao mmoja, I forget jina lake nani, but he was cooking from three, from
Nani? Beasley?
Na
Beasley,
Yeah.
Malik
Malik Beasley, yeah.
yeah, Malik Beasley. He was cooking from the
Yeah.
yule ni balaa.
three point line. Yani yule ni bal, yani ni oven, yani kila saa ni yuko hot, yeah.
Malik is a problem.
Huyo.
Huh?
Yeah.
Yeah.
Lakini the Sixers sasa hivi, the East playoffs are fun, kusema ukweli.
Yeah.
Itakuwa very interesting.
The East playoffs will be fun kwa sababu we'll talk about the trades baadaye, lakini the East playoffs will be fun.
That man right there. Umeona that man right there, Tobias Harris, ulivyoongelea pale man.
Yeah, that.
The past hizi two games aliocheza against the Nuggets and the Lakers, amefunga 36 points, kushoot 15 of 26, 14 rebounds, one turnover. All right? Alafu the starting five plus minus 17 wamecheza for 30 minutes katika hizo two games.
Wow.
Kwa ukiangalia the Sixers, yani ni immediate contenders sasa hivi. Ukiangalia katika nani finals ya Eastern Conference, they're right there, right there.
Wamebadilika sana.
Lakini again, sample size bado ni ndogo, ni mechi mbili tu. Kumbuka also pia kwamba wao wenyewe yani wachezaji wapya bado wana adjust to their new system na defenses za other teams bado hawajawa figure out bado. So tuangalie baada ya the All Star game whether wakiweza kusustain performance hii, yani going into All Star weekend, which is next week, and then after All Star weekend wakiweza kusustain performance hii, then we'll know they're legit. Lakini lazima uwape the rest of the league muda wa kuwa figure out kidogo and then ndio utaona the real team.
That's true. That's true. That's true unachosema. Lakini okay, tuna mtu amepiga katika simu pale kutokea Mbezi. Prudence.
Inakuwaje Karabani?
Mzima kabisa.
Fresh fresh, nishi.
Mission Port.
E bwana Karabani.
Aha. Ndio.
Mimi nataka nichangie mada hapa ya Boston Celtics dhidi ya Los Angeles Lakers
Naomba ongea.
ambao walikuja kushinda dakika za mwisho wa Lakers ile.
Unataka kuwasaidia Boston, no?
Yule jamaa alitumia sekunde vizuri mbili zile za mwisho ambazo alitupia ule mpira ule.
Aha.
Ila nadhani kwamba Boston Celtics yetu tutabaki kuwa imara na hii ligi ya kwetu.
Ndugu yangu, unaongea kutokea kwa nani, kwa emotions au unaongea katika game ulivyoangalia pale? Maana naomba kuuliza, team zote East zimekuwa better, Boston ndio imebaki pale pale.
Ligi, ngoja, hold up, hold up. Naomba niulize swali.
Aha.
Na yani sisi hii naam.
Ngoja. Prudence. Prudence. Ligi ya kwenu wakati mmechapwa na the Lakers by one, mkaenda mkachapwa na the Clippers game inayofuata
Naam. Ndio.
By 11 mlikuwa mna lead by 26.
mlikuwa mnaongoza by points 26, 28, mkaja mkafungwa by
28.
Yeah.
points 11.
Ndio.
Ligi ya kwenu how, my friend? Hebu naomba nieleze how.
Kiaje?
Yaani kwa msimu
Inakuwaje? Ehe.
kwa msimu hapa naona kama tumepo, ila usishangae sisi kwa sababu hata Lakers wenyewe mechi tatu za mwanzo walianza wanapoteza, ila
Ah, mimi nakuuliza kuhusu Boston, sio Lakers.
Ah, unajua nini? Prudence.
Naam.
Nimekusoma, unajua wenzangu hawajakusoma. Unajua nini? Wewe unaongelea junior NBA, eh? Nimekusoma, hawajakuelewa bwana. Mimi na wewe tuko hapa, Prudence.
Mimi na wewe, we are right here.
Hapana.
Hawaja kucheki hao.
Unajua ile game mimi nilicheki, hawa Lakers walituzidi uwezo mdogo sana, nilisema na waliweza kutumia uwezo wao vizuri. Ila yani sisi hii ligi,
Unajua tatizo.
Aha.
yani hii ligi bado tuko vizuri. Boston Celtics yani kiukweli.
Yep.
Wewe mwenyewe unaelewa katika timu bora zile nne Boston hakosi.
Sawa sawa bwana Prudence, asante sana.
Mko vizuri, mmechapwa na timu yani ambayo yani ilikuwa haina star hata mmoja.
Yeah, ila mimi yani Boston Celtics yuko moyoni na tutazidi yani hao Lakers hao watasubiri. Ila katika timu nne bora sisi tupo.
Asante sana Prudence bwana. Nimeenjoy kweli kweli.
Poa poa.
Tutaendelea kuangalia Junior NBA. Okay, tunaendelea katika mechi inayofuata, tunaangalia OKC imeenda against Houston Rockets na hii ilikuwa ni bonge man, najua leo naongelea kimimi zaidi wa Tanzania, lakini indulge me kidogo.
Game.
Na enjoy sana sasa hivi Paul George anavyocheza, na tuliona Paul George akienda against James Harden hapa, ilikuwa ni bonge moja ya vita fulani inaenda between the two offensively, lakini Paul George na defensively alikuwa pale pale, amepata some major steals kusaidia OKC waliokuwa katika deficit ya 26 points wakiwa wanacheza away, wanachezea in Houston na kuweza kushinda hii mechi. Walishinda 117 to 112. Paul George aliondoka with 45 points, 11 rebounds. Tuanze na wewe hapa.
Ah, see. Najua rightly so Paul George anatakiwa azungumziwe tukiwa tunazungumza watu ambao wanawania MVP msimu huu. Anacheza basket moja ya hali ya juu sana, na mpaka saizi nadhani ana average ya 28 points, 7 rebounds, 4 assists, and that's massive. Of course kuna mtu kama James Harden ambaye ana average point nyingi zaidi, lakini pia ana average free throws nyingi zaidi and shooting very poorly katika baadhi ya game, lakini da, Paul George kwa kweli anacheza mchezo mzuri sana. Ukiangalia jinsi ambavyo alibeba timu yake katika mechi hii hapa. The team was down 26 and then all of a sudden katika third quarter he took over. And what I'm glad about the OKC, na mshabiki wake mmoja anaitwa Stan anatuangalia saizi. What I'm glad about OKC ni kwamba these other guys, mpaka Russell Westbrook mwenyewe, he can now see kwamba kuna mtu hapa ambaye tunaweza tukamtumia kufunga zaidi kuliko mimi nikiforce. In such games last season au other even mwanzo mwa msimu huu ulikuwa unaona naam.
Kaka, hata hii mechi naye alianza kufanya mambo yake pale mwishoni.
Yeah, pale mwishoni alifanya mambo, lakini at least it's not as pronounced as it was a while back. Kuna wakati yani mpaka alikuwa anaboa because he would go up and shoot his bricks and do crazy crazy things, lakini sasa hivi the whole team, not only Russ, Russ inclusive, they realize kwamba we have a killer in Paul George ambaye anaweza akafanya vitu fulani vya msingi zaidi kuliko sisi wengine, and that is really really exciting. Even the crowd itself accepts kwamba bwana, sasa hivi Paul George is doing something crazy, and he got away with 45 points in this one and 11 rebounds, and it was just massive.
Tofauti kubwa niliona kwenye hii game ni kwamba the Rockets were one ni tale ya ni halves mbili tofauti. Half ya kwanza, by the end of the first half, yani they were up by points, yani the Rockets were up by points 22.
Tena exactly.
In the third quarter, in one quarter, OKC
Ili flip
It was wiped.
wali flip yote.
Yeah.
exactly. Okay, zile quarters zile zimefanana.
They flipped the whole thing. Paul George went off and nataka yani, I mean, just think about this for a second. Nakumbuka msimu uliopita, no, the two seasons ago, Russell alivyoshinda nini MVP.
Right.
MVP.
But tukawa tunasema field goal percentage yake sio nzuri, he's forcing shots, nini na nini. Hivi mmeanza kunotice kwamba Harden naye ni basically hivyo hivyo. Yani watu
Yeah.
Oh yeah.
tunaangalia the numbers ambazo Harden is putting up, lakini kwenye hii game Harden alikuwa na points 42. Shooting percentage yake ilikuwa ni asilimia 39.
I know.
From the three ilikuwa asilimia 37. Paul George had 45. Paul George had 45 points, lakini from the three point line peke yake alishoot asilimia 42. From the field in total alishoot almost asilimia 55. That means one out of every two shots that he puts up are going in.
He was getting.
That is efficiency versus volume shooting. Na kwa watazamaji ya nini ambao hawajui volume shooting ni kwamba wewe ukipata mpira unarusha, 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 utakosa kibao, lakini utapata points zako.
Kama Harden. Sasa kama Harden.
Mwisho wa siku utaonekana una points 42, lakini jinsi ulivyozipata yani haiko efficient na haisaidii timu yako.
Unajua Watanzania wataelewa ni kama vile mmoja anatumia bastola, mwingine anatumia machine gun.
Ehe.
Alafu mwingine
Exactly.
Hey, but Harden, hey, but Harden shot 93% from the line.
Unapoteza risasi nyingi wakati jamaa anahitaji moja au mbili tu. Yep.
Kwa hiyo ukitafuta ile true shooting percentage.
Bado, it's still pretty bad.
It's still, no, the Rockets hawawezi kushinda wakiendelea hivi.
Harden anatuzingua. Yeah. Oh yeah.
Sijui, I don't know, sijui lini wanacheza na the Warriors au kama wameshacheza tayari or if they're gonna play, but yeah.
They won at the Oracle. And the Warriors also won at Houston, I think. So I think they have two more games, yeah?
What, the
Yeah, lakini
Some
Rockets?
yani, yeah.
Rockets and Warriors.
Lakini Chris Paul and Eric Gordon need to, yani wanahitaji ku accelerate pace yao ya ku return from nini, from injury, kwa sababu the Rockets wakiendelea hivi
I like the Money though.
hawaendi.
Money ameongeza kitu fulani.
I don't think so. Unavyosema, I don't really think so. Sasa hivi ni kuna mtu aliniambia kitu during the course of the week, akasema kwamba sasa hivi naona hii nani combination ya Harden na Chris Paul haikubaliki, yani haendi vizuri. Nikasema no, uliwaza hivi hivi last season.
Yeah. Exactly.
No, last season ilikuwa ina work, lakini this season alivyoumia kurudi mpaka sasa hivi, I think wanajaribu kuendelea ku ride on Harden, wanaona kwamba it's working.
Last season it worked, yeah. Yeah.
And hii hapa mimi samani kila siku tunalalamika kwa, lakini siku zote nitamkimbilia kocha kuiachia hii hapo, namkimbilia.
Exactly.
Alafu D'Antoni ndio kazi yake hapa, yeye ndio kazi yake ku ride on somebody, ata ride on somebody mpaka matairi yataanguka hayo.
Yeah. Sika Steve Nash tu.
Ndio hivyo, unaona, you saw what happened to Steve Nash then, yeah, right?
Well, Steve Nash alipata two MVPs, Harden kapata moja. So D'Antoni ana manufaa yake naye vile vile.
Alafu D'Antoni pia ana nani hiyo volume shooting. Unajua they were shooting crazy threes.
Yeah. Yeah, hajali shooting percentage yako.
Yeah.
We rusha tu.
There's a game I think they shot like they attempted like 70 plus three pointers.
Rusha tu.
That was crazy. Kuna game moja hivi walirusha 71 three pointers and they lost that game.
Na alisema hana shida. Na alisema hana shida.
I was like, hey, 100,
Anataka wa average 53 pointers a game. Yani attempts.
so they have to shoot 100 plus.
All right.
Jesus.
So yeah.
Muda utukubali, ngo tukimbie real quickly katika hii game kabla hatujaenda katika break.
Oh.
Lakers imeenda against the Sixers.
Damn.
Tumeona another blowout.
Really? Really?
Sixers 143, Lakers 120. Embiid alienda for 37 points, 14 rebounds. Kuzma 39 points, lakini 17 alifunga katika first quarter. First quarter team zote zilikuwa 23, I mean 23, yes.
23 first quarter.
First quarter ilikuwa kila team yani balaa. Lakini tukaangalia kwamba nani Sixers wameweza kusustain all the way mpaka mwishoni. Each quarter wana score over 30 points kuendelea mpaka game ikaisha. Lakers nguvu ikapotea kidogo na ndo wakachapwa. Tuanze na wewe Mr. Lakers. Tuna muda hapo, una dakika moja, so kimbiza kidogo.
Da, yani kwa hiyo umeamua kuiongelea hii game. Poa tu, lakini haina noma. Najua jamaa wamefurahi hapa kwa sababu tumefungwa vibaya sana. Yeah, this was one thing that's concerning me kidogo ni consistency ya timu yetu. One game you play very well, the other game you play poor. But this one, it wasn't such a poor play per se. Ukiangalia katika hizi quarters za kwanza huku, ya kwanza, ya pili, ya tatu, it wasn't so yeah, kwanza hapo maybe kota ya tatu hapo tukakimbiwa na hao majamaa and then it was crazy. But Sixers, Joel Embiid, that guy is a bully. Huyu jamaa huwa anaumiza watu wote katika michezo yote ambayo namuona. We saw him last week katika ile game dhidi ya Warriors, and tonight it was a dominating display, and the additions they've made them a very good team kama ambavyo tumeshaongelea baadaye hapo nyuma, lakini yeah.
All right. And Eric?
Mimi, I think in this game, this is where you saw jinsi the Sixers and how they can be on defense. Maana pale chini, yani kukuwa hamna hata nafasi ya kupumua for any Laker pale chini. I think also kilichochangia ni kwamba LeBron naye hakuwa aggressive kabisa, yani in this entire, yani game nzima hakuwa aggressive. I think ilimchukua hadi kota ya tatu kufikisha points yake ya 10, wakati usually it's a bit different. And naona kama labda sijui he's working his way back from injury, labda conditioning yake bado haiko vizuri, maana alikaa hajacheza in zaidi ya mwezi. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kuchangia, lakini the Sixers team yani wamecheza vizuri defensively, offensively. Umeona yani what this team can do when it's playing at its best, and the Lakers just ran into a wall. That was it. And sio kwamba they weren't making shots, they made shots, lakini ndio hivyo, yani the paint ilikuwa imejaa, yani wakiingia tu mle ndani Unaona jezi za Sixers kama tatu hivi zinakufuata, so yeah.
Okay, and on that note tukiona kwamba Lakers wamechapwa, kwa tuenda kupumzika kidogo. Kibano kizito.
Afadhali. Mnazingua wenyewe. Ah.
Usikimbie, we'll be right back.
Kibano kizito.
No, okay, sawa. And yes, kama umetujoin, tuko hapa katika kipindi chetu cha Hoops. Mimi naenda kwa jina la Karabani, niko na Moses and Eric. Tunakimbilia sasa hivi katika kitopic ambacho kilikuwa kina trend kweli kweli. Tumepita katika trade deadline. Sijui nisemaje kwa kikamusi hapo, ambayo kubadilishana wachezaji na transactions za wachezaji hapa na pale. Najua transaction yenyewe nayo ni hivyo hivyo kamusi. Lakini ile trade deadline ndio imeisha. Tulikuwa tunasema team gani ndio imepata the best kutoka katika hii trade deadline.
Muamala. Muamala.
Tuanze na wewe hapa.
Transaction hivi ni muamala au?
Transaction.
Eh.
Lakini sasa muamala si ni transaction ya mkwanja ya hela ndio inakuwa muamala.
But anyway.
Lakini hii ingine hii ni
Transaction inaweza kuwa hela, inaweza kuwa chochote hapa.
Inaweza kuwa chochote. Yeah.
Right, tunaanza na hapa, tuende kwenye team sasa hivi, transactions za teams na wachezaji.
Okay. So unauliza nani alifanya vizuri kwenye trade deadline?
Yeah, tuanze na wewe huko huko. Yes, Mwamala.
Ah, I say. Kwa kweli I would say teams mbili. The Sixers pamoja na the Bucks. So the Sixers walitrade, iko wapi hapa? Walimtrade,
hapa
they moved Markelle Fultz, walimpeleka nini to Orlando,
Orlando.
Orlando,
wakapata
Jonathan Simmons,
walimpata Jonathan Simmons from the Orlando Magic in return. Wakaweza kumpata Tobias Harris, Boban Marjanovic na Mike Scott, and I believe hawakutuma wachezaji, walituma pick.
Wamepoteza Mike Muscala.
Yes. Walimpeleka Mike Muscala to the Clippers ambaye
Clips.
Alafu na wenyewe nao akawa traded to the Lakers.
na wenyewe wakamtrade to the Lakers ili ku free up cap room.
Right. Na
So walipata Tobias Harris, Bojan Marjanovic.
nani na Shamet.
No, yeah, walimtrade na Landry Shamet.
Oh yeah, Landry Shamet.
Yes. So all in all, the Sixers all of a sudden walikuwa wanajulikana kama a team ambayo hawana shooters and two-way players, and all of a sudden sasa hivi they added three or four players ambao ni ridiculous.
Right. Ridiculous.
Yani bench yao sasa hivi iko sorted. The starting five yani is as good as any starting five in the league when you have Ben Simmons, JJ Redick, Tobias Harris, Joel Embiid, and Jimmy Butler. Yani that starting five can go up against any starting five, including the Warriors. Sorry. But so, lakini also the Milwaukee Bucks walimpata nani, Nikola Mirotic and from New Orleans. So New Orleans now I think wameamua kwamba AD, I think hii ni ishara kubwa ya kwamba AD lazima watamtrade katika off season. So kinachowasaidia the Bucks kwa kumpata Nikola Mirotic ni kwamba inaongeza three point shooting na kuendelea kupanua ule uwanja for Giannis aweze cooperate. So kwangu mimi I think those were the two best trades. Team zingine wameweza kufanya vizuri kwa kupunguza wachezaji. The New York Knicks walimtrade Kristaps Porzingis na Courtney Lee na nimesahau nani mwingine, lakini walichofanya wao na Trey Burke wampeleka
Trey Burke.
Na Hardaway,
Dallas, na wale wachezaji wote waliorudi, I think wawili wameshakuwa waived tayari pamoja na Enes Kanter. Kitendo walichokifanya wao ni kufree up hela ili waweze kujaribu ku attract free agents wawili.
cap space.
Na
The Clippers nao wamefanya hivyo hivyo kwa kuwa trade wachezaji wote out to the Sixers. Wameamua kwamba tunafungua max roster spots mbili. Milwaukee na wao wana roster spot max moja.
Hata wakim resign Khris Middleton. So teams watafanya trades kwa sababu tofauti tofauti. Wanaweza wakaamua kwamba rather than kulipa, kuliko tulipe luxury tax kwa sababu mishahara yetu imezidi ile limit ambayo tulipewa, ngoja tuanze kupunguza wachezaji. Team zingine ambazo wanaona kabisa, okay, tuna assets, tunataka kucompete for championship, tunaweza tukatrade wachezaji hawa na pick za NBA draft za miaka za mwaka huu na za miaka 2 baadaye, ili tuweze kupata wachezaji tushinde sasa hivi. So kuna sababu tofauti tofauti za why people do trades.
Okay. Ngoja kuingilia muda wako. Umeongea mengi, hujatuambia timu gani mlani pale
Oh, ambao wamefanya vibaya.
Amesema
wamefanya vizuri.
Oh, no, nimesema the
Oh.
Bucks.
Sixers na the Bucks.
Okay, Sixers and the Bucks.
Sixers na Bucks, yeah.
Now, which one imefanya vizuri? Timu gani?
The Sixers.
Sixers.
The Sixers. Okay, sawa.
Sixers did better.
Na wewe?
Yeah, I think I have the Sixers. They have done very well. About kama ambavyo wameshaongea, sitaongezea, wamefanya vizuri sana. But I like the starting five ya Raptors size. Toronto Raptors with Marc Gasol in there. I really like it. I like it.
This is a
Hey, hey, the question was me, sio nyinyi. Me. I like it.
Yes, sawa sawa.
Ngoja nikuulize.
I like having Kyle Lowry, nani Green, and then you have Gasol, you have Serge Ibaka, and Kawhi.
Avery Bradley.
That is nice. That is nice. And still having kina Siakam coming off the bench, and any one of those can get into I mean,
How many players did the Raptors give up kwa ajili ya kumpata Gasol? Najua Valanciunas alikuwepo, CJ Miles alikuwepo.
they gave up CJ Miles. They get no.
Who Avery Bradley sio kwenye trade hii.
Avery Bradley ametoka Clippers.
Na CJ Miles, na CJ Miles.
Yeah, Avery Bradley aliondoka, yeye na Tobias waliondoka kule
Avery ametoka Clippers. Na Tobias Harris waliondoka Clippers.
So Avery Bradley amerudi to nini, ameenda to Memphis.
Ameenda Memphis.
Memphis, yes.
Yes.
Alafu amepata Garrett na Michael.
So the Raptors gave up Delon Wright, Jonas Valanciunas na CJ Miles.
Yes.
Three players.
Yeah.
Yes.
That depletes their bench kidogo. Najua CJ Miles walikuwa ni mchezaji ambao wanamtegemea kweli kweli.
Yeah.
Yeah, so
Yeah, but I like having Gasol in there. Inaongeza nguvu.
lakini they also still have nani huyu,
Gasol, Van Vliet?
no, center, wana center mwingine, Greg Monroe nafikiri.
Yeah, Monroe 9.
So it's okay, sawa.
Yeah.
So at the center spot wako vizuri.
No, Monroe goes to Brooklyn Nets.
Okay. No, Monroe bado yuko pale pale, hajaondoka.
Monroe?
Monroe hajaondoka.
Ameenda Nets.
Amekuwa traded naye?
Yes.
Hold on a second.
For who?
From he was in Pistons by then. Si ndio?
No.
Alikuwa wapi?
No, no.
Monroe Pistons ilikuwa miaka mingapi iliyopita? No.
Yeah, what do we have here?
No, Monroe yuko Monroe bado, no.
Monroe Nets.
Unless he got traded.
We have it right there. So that's a trade that happened, I think, somehow.
Okay. Okay.
So I don't know, but I like it.
Yeah.
I like it jinsi ambavyo ipo. And then the other team that also did well, hebu msinichanganye hapa kidogo. The Clippers also, they got some good players, young players mixed with some wazee ambao wanaweza wakafanya kazi, yeah? Garrett Temple, J. Michael, Beasley, but Ivica
Garrett Temple's good.
Zubac.
Zubac, yeah, that I like that kid. Anacheza vizuri sana. So getting that for Muscala and yeah, getting that for Muscala na wale wengine ambao wamepotea sio mbaya, inaweza ikampa Doc Rivers kitu cha kufanyia kazi kidogo. Kumbuka the Clippers have been doing very well this season without having superstars sana. Wana wachezaji fulani wa kawaida, lakini they've made some noise. Yeah, and then of course my Lakers, Reggie Bullock, sioni kama ameandikwa hapa, na Mike Muscala.
Like
Yeah, let's go Lakers.
3 point shooting. 3 point shooting.
Yeah.
The Lakers wameongeza wachezaji wawili ambao angalau wanaweza kusaidia kuspread the floor kidogo.
Ambao they can shoot and Bullock is a good defender. I like him, so.
Yeah.
Ila I think this might be kutoka kidogo kwenye hii topic, lakini kuna kitu kilifanyika jana. Usually Rajon Rondo, when Lonzo is out, ndio atakaanza at the starting guard spot, lakini Reggie Bullock amekuwa traded, haja practice, hajafanya lolote, tayari ameingizwa kwenye starting lineup, Rondo karudishwa bench.
Well, ile pale it's
That doesn't, yani to me that Luke Walton yani kama simsomi vile.
ile I guess walikuwa wanajaribu kuweka pedal to the floor, kuendelea kujaribu kufanya the spacing kwa LeBron, because kama
But
No, lakini but the spacing would have,
unavyosema with the shooting and all that, because LeBron still handles the rock.
yeah, but at least if Rondo yani if Rondo had started the game, LeBron would have been off the ball and could have played the role ya scorer.
I think
I mean, I don't know.
Right. Well,
Luke Walton
I
anywho, on
ni subject ya siku nyingine hiyo.
think it was with the matchups jana.
that note, samanini, on that note, inabidi tukimbie katika break kidogo, msiondoke, we'll be right back.
Subject ya siku nyingine hiyo.
We'll be right back.
Lakers lazima wazingue wenyewe jamaa bana.